Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. William Ruto tangia maandamano ya vijana wa Gen Z yalipoweza kuanza hapa nchini, amekuwa mstari wa mbele akitafuta namna ya kuweza kuyamaliza yale maandamano, lakini hamna mtindo wowote ama methodi yoyote ile ambayo ameweza kuleta imeweza kuzaa matunda. Akaanza kwa kuweza kuwaua vijana kwa kuweza kutumia maafisa wa polisi, akaleta maafisa wa kijeshi, akaweza kuleta goons. Vijana wa Gen Z bado hawakufariki ama hawakukufa moyo. Now, today ameweza kuleta new strategy ya kuweza kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z. Kumbuka kwamba Tuesday mnamo tarehe 16 Julai kuna maandamano ambayo yameweza kupangwa. But now William Ruto anasema hivi, because the Gen Z's are partless, are tribeless, are leaderless, there must be someone who is behind sponsoring them for anarchy. Ruto anasema hivi, Marekani ndio ina sponsor vijana wa Gen Z kuweza kuandamana katika taifa la Kenya. William Ruto tunamjua. Mara ya kwanza wakaanza kulaumu Russia eti kwamba ndio ilikuwa ina sponsor maandamano. Kidogo kidogo tukasikia wameanza kulaumu Rigathi Gachagua pamoja na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi wanalaumu NGO kutoka Marekani eti kwamba ndio inaongoza maandamano katika taifa la Kenya. But you know what? Vijana wa Gen Z wameweza kumpigia kelele wakimwambia kwamba tumekuzoea na uongo zako. Because mapema siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa Julai mwaka 2024, Mheshimiwa Ruto aliweza kusema hivi: our youth are not available for retrogressive assignments. Those sponsoring them to cause violence and mayhem must be ashamed of themselves. We ask the Ford Foundation to explain to Kenyans its role in the recent protests. We will call out all those who are bent on rolling back our hard-won democracy. Laid the foundation of stone for the construction of Keringet pamoja na mambo mengine. So President Ruto anasema kwamba there is a certain NGO from America called Ford Foundation that is sponsoring the Gen Z protest.
We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukurejesha nyuma kidogo. William Ruto is claiming Ford Foundation is the sponsor of Gen Z's protest. In 2024 May, date 24, William Ruto was in America for a state visit. President Ruto met with all NGOs from America, including the Ford Foundation that is purporting that they are sponsoring mayhem and the protest in Kenya. In May, date 24th, 2024, the NGOs and William Ruto signed a deal for advocating for democracy and promoting social justice. Yaani waliweza kusign deal kwamba wawe wakitangaza demokrasia pamoja na kuweza kutangaza haki iweze kupatikana kwa Wakenya pamoja na kwa wananchi wote ambao wanaishi ulimwenguni. Mwezi mmoja baadaye maandamano yakatokea hapa nchini baada ya William Ruto kuweza kutia wino na NGOs kutoka Marekani including Ford Foundation, mahala ambapo waliweza kusema kwamba wapromote demokrasia pamoja na social justice. And now President Ruto is claiming that Ford Foundation is the one sponsoring the protest. Kitu kizuri ni kile vijana wameweza kumwambia Mr. Ruto, tumekuzoea na uongo wako. Aidha kuna deal ambao mliweza kusaini na Ford Foundation, wamekataa deal yako mbaya. And now you are claiming that Ford Foundation, they are sponsoring the chaos. Let me teach you little bit, ladies and gentlemen. Unajua President Ruto ameweza kuzoea kuwabeba wananchi akili, si ndio? President Ruto anasema tu kwamba Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano. Je, Ford Foundation ndio iliweza kumlazimisha akafuta cabinet secretaries? Hapana. Ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya akafuta cabinet secretaries wakaenda nyumbani na sasa hivi anatafuta new cabinet secretaries? It's because of corruption. It's because of incompetency. Unanielewa? And now he is claiming that Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano. Endapo Ford Foundation ndio iliweza kusponsor maandamano mpaka cabinet secretaries wakafutwa, it means that Ford Foundation, it means good for Kenyans. Wako na mambo mazuri kwa Wakenya. Unanielewa, ladies and gentlemen? Kipindi ambapo Rais Ruto anasema eti kwamba Ford Foundation ndio iliweza kuleta maandamano hapa nchini, kwani Ford Foundation ndio iliweza kulazimisha wabunge wakapitisha mswada wa bajeti ambao ulikuwa na taxes nyingi? Ford Foundation ndio iliweza kulazimisha wabunge wakapitisha mswada wa bajeti ambao Wakenya waliweza kuukataa? Hapana. Ni kwa sababu gani Wakenya waliweza kukataa mswada wa bajeti? It's because of high taxation. Alafu now Ruto is claiming that Ford Foundation are sponsoring the mayhem and the chaos in Kenya. Number 3, I'm speaking direct to Mr. President Ruto. During the campaign period, do you want Kenyans to believe that during the campaign period, the Ford Foundation incited you, Mr. Ruto, to promise all our mothers and women in Kenya for a free maternity? And now, after you taking the powers, you did not deliver the promises to our mothers and ladies. Do you want Kenyans to believe that Ford Foundation are the one sponsoring Kenyans to protest, to demand for free maternity? If Ford Foundation are the financiers, then wanatakia Kenya mazuri. Tusonge mbele. Mr. Ruto anatuambia eti kwamba Ford Foundation ndio wanasponsor maandamano. Kumaanisha Ford Foundation ndio waliweza kukulazimisha Mr. Ruto kipindi ambapo ulikuwa unakula kiapo kutoka upande wa Kasarani tarehe 13 Septemba mwaka 2022, ukaweza kusema kwamba katika serikali yako there will be no extrajudicial killings. Na sasa hivi hawa ambao wanachinjwa na miili kutupwa upande wa Mukuru kwa Njenga ni Ford Foundation ndio imeweza kuwaua. We are just asking some legit questions. Mwisho nauliza hivi, kumaanisha Ford Foundation Ndio ina incite vijana wa Kenya kuweza kuandamana kutaka corruption iweze kuisha, kutaka misuse of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, kutaka ofisi ya First Lady and Second Lady iweze kuondolewa, zile pesa ambazo wanapewa kama mgao wa bajeti ziweze kutumiwa kwenye masuala muhimu. Kumaanisha Ford Foundation ndio ina incite wa Kenya waweze kulazimisha serikali wapee ajira. Ladies and gentlemen, kumaanisha Ford Foundation ndio ina support vijana wa Kenya kuweza kumwambia William Ruto kwamba hatutaki ukabila katika taifa la Kenya. Kama Ford Foundation ndio wanafanya hayo yote, anyway, mimi nasema basi Ford Foundation wako na mambo mazuri kwa Kenya. If it is real that Ford Foundation are the sponsors of Kenyan protest, Ford Foundation wako na mambo mazuri kwa Kenya. Wanataka corruption iweze kuisha, wanataka mismanagement of Kenyan taxpayers money, misuse of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, wanataka extrajudicial killings iweze kuisha, wanataka all cabinet secretaries ambao wako incompetent wafutwe kazi na zile pesa ambazo waliweza kupora ziweze kurejeshwa. Kama wao ndio wanasponsor haya, basi Kenya yetu twende mbele na maandamano. Ama vipi, wapenzi watazamaji? Ha? Unajua nimekuambia kwamba Tuesday kuna maandamano and Mr. Ruto anafanya kila juhudi kuweza kuhakikisha kwamba analeta what we call divide and rule. Mr. Ruto, Ford Foundation ndio iliweza kukuambia kwamba kipindi cha kampeni wapee wa Kenya ahadi za uongo. Kama Ford Foundation ndio wanataka serikali iweze kumaliza ukabila, basi tusonge mbele. Ford Foundation, you mean good for our country. What is your take, ladies and gentlemen?